Wanaharakati watano wamefikishwa katika mahakama ya Milimani baada ya kuzuiliwa na polisi katika kituo cha polisi cha Central usiku kucha kwa madai ya kuzua vurugu jijini. Hii ni baada ya kuandamana kupinga ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola cha raia wa Marekani kwa kubeba jeneza na hata kufika kwenye Wizara ya Afya kwa kutaka kuzungumza na Waziri wa Afya Aden Duale. Sasa kesi hii ya watano hao inasikizwa mbele ya Jaji Lucas Onyina. Aidha, kizaazaa kilishuhudiwa baada ya mshtakiwa mmoja kuzua vurugu mahakamani. Tuvuke huko moja kwa moja tusikize jinsi kikao hiki kinaendelezwa.
Mliona vile hawa watu wamekuwa handle, wamekuja wakachukuliwa na watu civilian, polisi. Huwezi jua huyu ni polisi ama huyu ni goon. Tunasema goon ya kwamba kwa sababu koti yenyewe inasema ama sheria ya Kenya inasema ya kwamba mtu akija aje akushike, lazima mtu ajitambulishe na lazima aje na uniform. Yes.
Na labda wakati walikuwa wanaarestiwa, do you think that there was any brutality, police brutality used? Mwenye atazungumzia tuambie jinsi ya arrest yao ilikuwaje kulingana na nyinyi.
Is it? Yes, my name is Ochieng Alam, and the arrest yesterday, we condemn the highest tone possible, in the highest terms possible, because if you see how those Kenyans were dragged on the floor as they were being arrested, they were thrown into the back of pickup as gunias. We as Kenyans, we must condemn and we must tell the police, and this is a warning to the police service, to the IG, that even when your officers are making arrests, they must make those arrests in a humane way, in a way that dignify the Kenyan people and the Constitution of Kenya. Yes.
Oh, sir, naweza ongezea? Okay, my name is Francis Awino. I'm here today in solidarity with our people who were arrested yesterday. It's only that I was held up in court. I was supposed to be part of it because yesterday I was in court over the issues of fuel. And as long as we are activists, all the struggles belongs to us. History ya Ebola, this is not the first time we hear about it. Because we remember even our own Barack Obama, when he was the president of United States, hiyo Ebola bado ilikuwa. Na tu kuona huo Mkenya mwenzetu akisema sasa Kenya itakuwa dumping site ya wale watu wamegonjeka kule Congo. Na saa hizi tumeona sasa Ruto ako busy akitrade na life za Wakenya. Na sisi tunamwambia zile mashida zenye tunaweza tatua saa hizi lazima tutang'ang'ana nazo to make sure tumezitatua. Na tumekataa kuinherit zile mashida zenye tunaweza tatua saa hizi 2027. Hizi mashida zenye anatuletea saa hii tunaambia Wakenya wenzetu, wakereketo wenzetu, this is the right time tushikane, tung'eng'ane hadi to make sure Kenya ni conducive kwa sisi wote. So this struggle does not belong to Alam alone ama wale watu wenye walikuwa wanafanya maandamano jana. It belongs to the people of this nation, and that's why we have
Naam, moja kwa moja kutoka mahakama za Milimani hapa jijini Nairobi kuhusiana na watano hao ambao walikamatwa, na mwanahabari wetu Hilda Kito anafuatilia kwa ukaribu.